Sasa wafugaji wote mliopewa vyakula hivi, nyie wote 50, nyie ni shamba darasa. Kufaulu kwenu, kufanya kwenu vizuri kutasababisha mradi huu uendelee, na kufanya kwenu vibaya kutasababisha ionekane kana kwamba mradi huu umeshindikana. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya ya Handeni na mkurugenzi na wataalam tutawafuatilia kwa karibu kabisa kuhakikisha mradi unafanikiwa, ili watu wengi zaidi wahamasike kuingia katika ufugaji huu mzuri wa kuku wa kienyeji kupitia mbegu bora ya kisasa.
Kupitia ripoti ya mamlaka ya hali ya hewa ya mwezi wa Septemba mwaka 2021, kuna mikoa 14 nchini ambayo itakumbwa na baa la upungufu wa chakula kutokana na ufinyu wa mvua. Ripoti hii na jitihada za serikali zilimeisukuma Save the Children kushirikiana na shirika la World Vision ili kushughulikia baa la upungufu wa chakula katika wilaya za Handeni na Mkinga mkoani Tanga.
Mradi huu unatekelezwa kwa kushirikiana na washirika mwenza ambaye ni World Vision Tanzania ya uzinduzi wa ugawaji wa kuku, chakula, chanjo, tiba na vifaa vingine vya kulishia, ambavyo vifaa hivi kwa siku ya leo vinaenda kwa wanufaika 50 ambao ni wafugaji viongozi waliopatiwa mafunzo, lakini wafugaji hawa lengo ikiwa ni kufikia wafugaji zaidi ya 1000 ndani ya hiki kipindi tulichonacho cha miezi mitatu. Gharama ya hivi vitu ambavyo tumegawa, chakula tumeweza kugawa tani 5 ambayo ukijumlisha na vitu vingine ni zaidi ya milioni 26.
Kutokana na msaada huo pamoja na yale mafunzo ambayo tulipewa, ni imani yangu kwamba mimi pamoja na wenzangu tutakwenda kujikwamua kutokana na hali ngumu ya maisha, na kwa vile pia tumepewa jukumu la kwenda kuwafundisha wenzetu, nina imani kwamba kupitia elimu hiyo na mafunzo haya ambayo tutatoa kwa wenzetu, watu watapokea elimu ambayo itawasaidia kufuga kitaalamu zaidi.